Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshaileta kwetu, nami naweza kuitoa katika lugha hii ya Kiswahili kama jinsi unavyoweza kuangalia. Tema ya siku ya leo inahusu ni mazungumzo ya uanzishwaji kati ya Kristo na Nikodemu. Nikodemu, hapa tunapoongelea Kristo, nyote mnajua kwamba tunaongelea Jokisabe ambaye ni Kudumanemula, Kristo wa kweli ambaye alikuwa ni mweusi. Hapa tuongelee na huyu Yesu, sijui Yesu wa Nazareti, mambo mengine no. Hapa tunaongelea Kristo wa kweli, kwa sababu huyo Kristo ni Kristo wa uongo ambaye anaitwa Yesu Kristo. Huyo ni wa uongo, lakini wa kweli ndio huyo ambaye tunaongelea hapa kwa siku ya leo. Nyote mnajua kwamba mkiandika kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye Google, kwenye Wikipedia, mnapoandika Nikodemu watawaonyesha kwamba ni mwanaume mmoja ambaye sijui ana mandevu, ameshakuwa mtu mzima, tena ni mzungu. Hivyo ndivyo watamuonyesha kwamba Nikodemu alikuwa ni mzungu. Lakini katika uhalisia, katika kweli, kulingana na ukweli wa neno lake Loba Tite, tunapenda kuambia kwamba Nikodemu alikuwa mtu mweusi, mtu mweusi kweli kweli. Maana mambo ya kiroho ni swala la rangi. Manabii wote, mitume wote ambao wapo na wanapatikana katika Biblia za kisasa, wote walikuwa ni watu weusi. Hivyo ndivyo ilivyo, ni ukweli na sio jambo ambalo la kupinga aidha kwenda kuvamia, kwa sababu mambo ya kiroho ni hivyo nilivyosema kwamba ni swala la rangi. Na katika hizo Biblia anaitwa Nikodemu, lakini ikiwa yeye alikuwa ni mweusi, hatakuwa na jina ambalo wazungu walilileta, lazima atakuwa na jina lake halisi, gisi alivyoitwa, gisi jina lake lilivyokuwa, ingawa alikuja kubadilisha jina lake, lakini hapa tutaenda kuwapatia jina lake halisi, aliitwa pia nani. Ndio maana tunaingia katika Kalatambale Bibèl, kitabu cha kwe, katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 25 mstari wa kwanza, ambayo inaanza kusema kwamba lakini palikuwa na mtu mweusi kati ya anda, kuna mabano, yani Mafarisayo, jina lake Esimo, ndani ya mabano Nikodemu. Kwa hiyo jina halisi la huyu wanayeita kwamba ni Nikodemu ni Esimo, kwa sababu alikuwa mtu mweusi na jina lake halisi alivyoitwa ni Esimo. Lakini wale waandishi ambao walikuja kubadilisha maandiko wakaweka kwamba ataitwa Nikodemu, lakini anaitwa Esimo. Alikuwa mtu mweusi. Wanamwambia kwamba yeye alikuwa ni mtu mweusi kati ya anda. Anda ndio hao wanaoita kwamba ni Mafarisayo, ndio anda katika lugha ya asili, wakatafsiri wao wakaita Mafarisayo, lakini ni anda. Kiongozi wa kidini wa damu mchanganyiko. Kiongozi wa kidini wa damu mchanganyiko. Wapendwa, kama gisi mnavyojua kila wakati mafundisho haya ni katika vipengele mbalimbali. Kipengele cha kwanza tutaenda kwanza kuwatambulisha kwanza utambulisho halisi wa Esimo ambaye wanaita ni Nikodemu. Wanamwambia kwamba alikuwa kiongozi wa kidini wa damu mchanganyiko. Ina maana kwamba alikuwa anasimamia damu mchanganyiko. Sasa swali ambalo labda mtajiuliza ni kwamba je, wanaposema kiongozi wa kidini, tayari tunajua kwamba hiyo haihusiani na mambo ya kiroho, si ndio? Hapo wanaongelea kuhusiana na dini, lakini sio kiroho. Sasa wakati ambapo wanaposema kwamba alikuwa ni kiongozi wa kidini, inapenda kuonyesha kwamba kweli kipindi cha Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli Kudumanemula, je, kulikuwepo tayari dini? Dini zilikuwepo tayari? Hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, je, zilikuwepo tayari? Au zilikuwa namna gani? Mtaenda kuelewa wanapoongelea hapa alikuwa kiongozi wa kidini, mtajua ni nini hasa zaidi sana wanachomaanisha, aidha kinachokuja hapo baadaye. Twende polepole, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba dini na mambo ya kiroho ni vitu viwili ambavyo viko tofauti na haviendani kabisa. Mtu wa kidini ni mtu wa kidini, ni mtu wa kimwili, lakini mtu wa kiroho ni mtu wa kiroho, yani anaongozwa na roho. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa ndugu zangu. Kwa hiyo Kudumanemula sura yake ya 35 mstari wa 40 hadi 42, hapa ndipo mtakapokuja kutambua kujua kwa nini wameongelea kuhusiana na Nicodemus ambaye ni Esimo, kwamba alikuwa ni kiongozi wa dini, wa kidini. Mtaenda kujua.
Wanasema hivi, wengi kati ya watu waliokuja kwa hiyo ni dada yake ya Lazaro, ambao wanaita Lazaro, lakini jina lake halisi ni Sumwane. Waliona mambo mengi, yani kuna kitu ambacho kilitendeka. Kuna watu ambao walishuhudia kwamba alifariki na baadaye Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli akaenda kumfufua. Wengi kati ya watu waliokuja kwa hiyo na dada yake walipoona aliyoyafanya Jokisabe wakamwamini. Lakini baadhi kati yao walikwenda kuwaona Waanda, yani Mafarisayo, wakawaeleza aliyoyafanya Jokisabe. Ndipo wazungu na damu mchanganyiko na Waanda, yani Mafarisayo, wakakusanya jamii lao lote, jamii lao la siri, wakasema, tufanye nini? Kwa maana mtu huyu anafanya miujiza mingi. Kwa hiyo Nicodemus ambaye alikuwa ni kiongozi wa kidini, na katika neno kidini kuna dini, hapana kiroho, kuna dini. Bali alama za kwanza za wale watakaoitwa wanadini, ndugu zangu, zilizoanza katika tuseme zile wanazoziita kwamba tunaposema kuhusiana na Nicodemus anapoitwa kwamba ni kiongozi wa kidini, katika kipindi hicho hazikuwa hizi dini ambazo mnaziona hapana, lakini wakati huu zilikuwa ni jamii za siri, ndivyo zilivyokuwa zikiitwa, au Mafarisayo nini. Haikuwa kwamba ni dini fulani dini fulani, no, walikuwa watu wa kidini, lakini walikuwa watu ambao wako katika siri, yani wanafanya mambo yao kisiri katika lengo la kupenda kupinga. Ndio mtaenda kuelewa ni nini dini ni nini. Kwa hiyo wanaposema kwamba kiongozi wa kidini ni hapo awali, yani walikuwa ni wale ambao wako katika jamii za siri. Yes, jamii za siri, kwa sababu zilikuwepo pale katika lengo la kupenda kuchukua nafasi ya kile ambacho ni cha kiroho. Hilo ndio lengo ambalo lilikuwepo. Yani lengo ilikuwa ni kupenda kuchukua yale ambayo yalikuwa yanahusu mambo ya kiroho, yani wabadilishe, wafanye kama gisi wao wanavyotaka, wayabadilishe. Sasa Esimo alikuwa kati ya wale waliokuwa katika jamii hizo za siri, nao walikuwa kila mara wakiongelea Jokisabe, kila wakati wanazungumzia kuhusiana na Jokisabe, maana Jokisabe alikuwa akifanya miujiza ya hali ya juu. Maana tunajua Jokisabe alikuwa na maarifa ya hali ya juu, na wakati wanaposikia kwamba amefanya hili, amefanya lile, ameongea hili, ameongea lile, walikuwa wakikwazika kila mara. Ndipo wakawa kila mara wakikusanyika ili kuongelea Jokisabe, nini watakachokifanya ili kwamba huyu Jokisabe wapate kumnyamazisha, ili Jokisabe asipate kuendelea na ujumbe ambao ameuleta, ujumbe wa ukombozi, ukombozi wa watu weusi. Kwa hiyo Jokisabe alifanya miujiza ya kutosha zaidi sana, akadhihirisha maarifa ya juu tena ya ajabu yaliyo juu ya maarifa ya hao wote wanaojiita kwamba ni anda, ambao ni Mafarisayo. Yaani wakaona kwamba no, huyu mtu no, ni hatari. Maarifa ambayo anayo, mafundisho anayoyatoa, hakuna mmoja kati yetu ambaye anaweza hata kujilinganisha kidogo na huyu mtu. Kwa hiyo wakakerwa sana zaidi sana kuona hayo ambayo Jokisabe alikuwa akidhihirisha kwa uwezo wa Mudibu Sangi. Kwa hiyo walijihisi vibaya wakati huo. Ndipo Nikodemu wakati aliposikiliza maarifa ya ajabu kutoka kwa Jokisabe, akaamua yeye, alifanya uamuzi yeye binafsi kuja kumwona kisiri Jokisabe. Aliamua kuja kwa siri kumwona Jokisabe. Ndio maana kitabu cha Kudumanemula sura yake 25 mstari wa kwanza sema, lakini palikuwa na mtu mweusi kati ya anda, yani Mafarisayo, jina lake Esimo, yani Nikodemu, kiongozi wa kidini wa damu mchanganyiko. Kwa hiyo alikuwa mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba alikuwa na aina fulani ya maarifa. Kwa wasioanzishwa walikuwa wanamuona kwamba yeye alikuwa na maarifa ya kutosha, kwa wazungu alikuwa na maarifa ya kutosha, na hadi kwa damu mchanganyiko Esimo ambaye ni Nikodemu Alikuwa na maarifa ya kutosha kwa mujibu wao, lakini hakuwa na maarifa ya kutosha zidi ya walioanzishwa. Hilo ni jambo lingine ambalo aweza kaingilia. Kudumanemula sura ya 25 mstari wa 2 nasema, Esimo alivutiwa na maarifa ya ajabu ambayo alitoka kwa Jokisabe na akaamua kumuona kwa siri akiwa mbali na kila mtu. Kwa hiyo Esimo, ndugu zangu, alimwendea Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli. Wakati Kristo wa kweli ambaye ni Jokisabe alikuwa peke yake, hata wanafunzi hawakuwepo, hata watu wengine sijui wa nani wa nani, yeye alikuwa mwenyewe. Naye Esimo akasema, huu muda huu lazima niende kumwona Jokisabe akiwa peke yake, na mimi ambaye ni Esimo sitaenda na watu wengine. Hao wote ambao tuko nao, wa Mafarisayo wengine ambao ni waanda ambao tuko nao katika jamii yetu, sitaenda nao, nitaenda mimi mwenyewe. Kwa sababu pia alitambua hey, wokovu ni wa mtu binafsi. Kwa hiyo atatoka katika hilo kundi ili aende kumwona mledi, aende kumwona mwalimu mzaliwa wa pili ambaye amejidhihirisha katika hali inayoonekana. Kwa hiyo katika jamii ya siri walisikia kuhusiana na Jokisabe. Waliona Jokisabe akitoa neno ambalo wao hawawezi kulitoa, ufafanuzi, maarifa. Akasema no. Pamoja na miujiza ambayo alikuwa akitenda Jokisabe, wivu uliwaingia. Yes, walikerwa, wivu kaingia, wakaanza sasa kuunda njama katika jamii zao za siri. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yakianza. Sasa hizo jamii za siri, ndugu zangu, ambazo zilikuwa kipindi hicho, ndizo zitakazo hitwa baadaye, na kwa wakati huu ambao sisi tunaishi kwa jina la dini, ndio hizo jamii za siri ambazo zilikuwepo hapo awali, ambazo zilikuwa hapo katika lengo la kupinga ukweli, na baadaye sasa, na baada ya wakati ndipo sasa zitaitwa dini. Lakini kikawaida ni jamii za siri ambazo zilikuwepo hapo katika lengo la kutawala, kwa sababu unatakiwa kuelewa kitu fulani. Lengo la dini ni kutawala mataifa mengine. Lengo la dini ni kuwatawala wale walio wadhaifu. Lengo la dini ni kutawala wale wasioanzishwa, wasio katika ukweli. Alafu ndipo watajaribu kuweka utaratibu mpya wa dunia. Watachagua ili wapate kuwa na mwokozi mmoja, yani mwokozi wa pekee. Hilo ndio lengo la dini, ikiwa mjui. Kwa hiyo hilo ndio lengo la jamii za siri, ndugu zangu, ambazo leo watakwenda wataweka kwa jina la dini, dini, dini. Zamani zilikuwa zikiitwa ni jamii za siri, lakini zikatolewa sasa kwa jina hili ambalo mnaita dini, religion, mambo kama hayo. Kwa hiyo Esimo ambaye alikuwa mmoja kati yao alikuwa akifundisha mafundisho yao kama jinsi walivyokuwa wakifundisha, alikuwa akiwapatia mafundisho damu mchanganyiko, bali aliposikia mafundisho kutoka kwa Jokisabe, mafundisho hayo yalimgusa utu wake wote tatu, kwa sababu mtu anaishi katika hali tatu: kiroho, nafsi na mwili. Kwa hiyo wakati Jokisabe akitoa mafundisho yalimgusa Esimo moja kwa moja katika utu wake wote tatu. Ndipo akaamua aende kumwona Jokisabe, lakini kwa siri sasa. Kwa sababu alisema namna gani? Kwa sababu alijua na alitambua kwamba mafundisho yake ambayo Jokisabe aliyoyatoa, ambayo yamemgusa katika utu wake wote tatu, akajua kwamba hata kama nikienda kisiri kabisa, nikifika kwa Jokisabe, Jokisabe hata nifukuza hata kidogo, maana nasikia mafundisho yake yanaonyesha msamaha, yanaonyesha upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nikienda hata nifukuza. Hata nifukuza. Kwa hiyo Esimo kitu alichokifanya yeye ni kutimiza jambo fulani ambalo liliwahi kutendeka, ambalo liliwahi kutokea katika kipindi fulani zamani, lakini kwa namna nyingine. Ndio maana wanasema hapa Esimo alivutiwa na maarifa ya ajabu ambayo yalitoka kwa Jokisabe, kwa sababu maarifa aliyokuwa akiyatoa Jokisabe, aliyokuwa akidhihirisha kwa watu Jokisabe, akina Esimo hawakuwa wanayapata katika jamii zao za siri. No, Maana ni maarifa mengine ambayo yanatoka nje ya kitambaa kikuu. Na akaamua kumuona kwa siri akiwa mbali na kila mtu. Kwa hiyo Esimo kama nilivyosema alikuwa na uhakika kwamba nitaenda kwa Jokisabe kwa siri, lakini ikiwa mbele yake hata nifukuza kusema hey, unakuja kufanya kitu gani? Maana mwalimu anapofundisha anaona upendo ambao unadhihirika kwake. Anaposema anaona furaha, amani, upendo wa hali ya juu ambao unadhihirika kwake. Kwa hiyo aliona kwamba ni msamaha ambao ameupata. Alitambua kwamba Jokisabe alikuja kwa ajili ya wale walio na haja ya daktari. Alitambua kwamba Jokisabe alikuja kwa ajili ya wale walio na haja ya urejesho, wapate kurejeshwa, wawe tena upya. Ndio maana akaja katika siri. Yaani alikuja kwa siri. Na kwa nini alikuja kwa siri? Ndio maana kitabu cha Wonja ambaye yule watakayeita Isaya sura yake ya 19 mstari wa 20 nasema, nazo zitakuwa ishara na ushuhuda katika eneo la Jene. Jene ndiye Misri, wasioanzishwa wa Jene ambao watatembelewa kwa siri katika roho yao na neno la ukombozi. Watamlilia Loba kwa sababu ya demoni za kidini za kivita za daraja la juu kuhusu ukandamizaji na uongo wa wazungu na damu mchanganyiko. Kuna nukta mkato, alafu tunaingia ndani. Kwa hiyo Wonja alitabiri na Mundi atatenda kwa wakati mwingine kama neno linavyosema. Kwa hiyo wakati ambapo Mundi anapomtembelea Esimo kupitia mafundisho ya Jokisabe, yani ni Mundi kwanza, yani ni Jokisabe tunaweza tukasema kwa namna moja, ambaye alikuwa wa kwanza kumtembelea Esimo kwa siri bila Esimo kujua. Alimtembelea kwa siri kupitia mafundisho ambayo aliyatoa, kwa sababu mafundisho ambayo Jokisabe aliyatoa yalimgusa Esimo. Yani alitembea katika siri, akaenda kumuona Esimo na kumwambia, hey, angalia, huu ndio ukweli ambao mafundisho yote yakaingia, utu wake wote tatu, roho, nafsi na mwili, ukakubali, ukasema yes, huu ni ukweli. Kwa hiyo Esimo alielewa kwamba maarifa ya Jokisabe ni ya ajabu, ni ya juu zaidi, ndipo akaamua aende kumwona Jokisabe kisiri. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, hivyo ndivyo mnavyotakiwa kuelewa, ndugu zangu. Ndio maana anapokuja kwa Jokisabe, Jokisabe hawezi kumfukuza kwa sababu ni Jokisabe ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwendea kupitia mafundisho, kupitia neno lake anayotoa papa. Esimo akasikia sema, huu ni ukweli. Kudumanemula sura yake ya 35 mstari wa 22 nasema, baada ya kusema hivyo akaenda, kisha akamuita iyo. Hapa ni kuhusiana na Lazaro ambaye alifufuliwa na Jokisabe. Baada ya kusikia hivyo akaenda, kisha akamuita iyo dada yake kwa siri na kumwambia, Muledi yupo hapa. Muledi yuko hapa. Kwa hiyo hapa ni kipindi ambacho Lazaro alifufuliwa kama jinsi nilivyosema, na hiyo ambayo wanaita sijui Miriam au mambo hivyo, akamwambia dada yake kwamba kwa siri, kwamba hey, hujui Muledi ameshakuwa hapa, kwa sababu wanamjua Muledi ni nani, wanajua jinsi alivyo, anavyofanya miujiza, anavyotoa neno la ajabu, anavyotoa maarifa ya hali ya juu. Walielewa wakasema kwamba hey, dada, sio wakati wa kunungunika tena, maana mwalimu yupo tayari amefika katika siri. Kudumanemula sura yake 25 mstari wa 3 hadi 15. Hapa sasa tunaingia katika mazungumzo kati ya Jokisabe na Esimo, jinsi mambo yatakavyoendelea. Mazungumzo ambayo ni ya uanzishwaji, ambapo Esimo alianza kuanzishwa na Jokisabe. Wanasema alikuja karibu na Jokisabe usiku. Kwa nini usiku? Kwa nini usiku? Kwa sababu ametumia njia ya giza, kwa sababu usiku unazirisha kuna giza. Yaani Esimo anaona lazima atumie njia ya giza. Ndio, kwa sababu tunajua kwamba wakati wa uumbaji kulikuwepo na giza, si ndio? Wakati malimwengu yalipoumbwa kulikuwepo na giza. Kila kitu kilianza katika giza. Kulikuwepo na nada mangamba ambao wanaita bahari ya awali ilikuwepo, na roho saba zilikuwa zikitembea juu ya mangamba.
Juu ya maji ya awali, juu ya bahari ya awali ambayo iliumbwa pia. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo Esimo aliona kwamba mimi bwana, mimi sistahili kwenda mchana. No, sio vizuri, lazima nitatumia njia nyingine. Hiyo njia mimi ya mchana ya mwanga, siwezi nikaitumia. Ndio maana lazima atumie kwanza hiyo njia ambayo ni ya giza. Na Jokisabe yeye anatawala giza lote, ana mamlaka juu ya giza. Unaona? Kwa hiyo muelewe vizuri. Kwa hiyo Esipo anapokuja katika giza, ndugu zangu, itaonyeshwa ni hali ya maisha, hali ya maisha ambayo Esimo alikuwa akiishi, yani alikuwa katika giza, lakini giza itakuwa giza la kichawi. Hiyo ndio hali ambayo anaonyesha wakati anapokuja tak tak tak, anakuja kwa Jokisabe wakati wa usiku, inadhihirisha moja kwa moja kwamba hey, hivi ndivyo anavyotembea. Unatembea katika giza, lakini unatakiwa kuingia katika mwanga. Kwa hiyo anapokuja Esimu anakuja usiku, inaonyesha hali yake ambayo si nzuri. Anavyotembea katika giza, lengo lake ni nini? Ni kuja kukutana na nuru, ni kuja kukutana na mwanga ambao ni Jokisabe, Kristo wa kweli. Sasa ndio maana wanawaambia alikuja karibu na Jokisabe usiku, wakati wa mwezi mzima, karibu na miti mitakatifu. Mbo, kwa nini wakati wa mwezi mzima? Unaposema mwezi mzima, sio kwamba mwezi unakuwa kipande, mwezi unakuwa tu wote mzima, lakini ni wakati ambapo mwezi wote unajizirisha, unaonekana wote. Lakini kuna wakati mwingine ambapo mwezi hauwezi kuonekana wote, unaonekana kipande. Sio kwamba mwezi uko kipande, hapana, kwamba wakati huu sasa ndio umeenea. No, mwezi uko tu duara, lakini unapoona kidogo, yani unajizirisha tu kwa hiyo sehemu kidogo ambayo unaiona tu, na kadiri muda unavyoenda inaendelea na hadi unaona uzirisho wa mwezi wote ambao ni duara. Lakini swali ni kwa nini wakati wa mwezi mzima ambao umetulia wote umeenea duara? Kwa nini? Kwa nini aje wakati huo? Wale wasiojua, lakini sisi tunajua kwamba kupitia mzaliwa wa pili, mtu na mtu ambaye ni mwanaume wa kwanza mweusi na mwanamke wa kwanza mweusi, wakati waliponyakuliwa kilikuwa kipindi cha mwezi umeenea wote mzima. Kipindi cha jioni ndipo mtu na mtu waliponyakuliwa wakaenda katika giza kula vitu. Alikuja karibu na Jokisabe usiku wakati wa mwezi mzima, karibu na miti mitakatifu, na akamwambia, Muledi, tunajua. Hey, loba. Wakati anaposema tunajua, ni nani anayeongelea hapa? Yaani anapita kumaanisha kwamba katika jamii yao ya siri, wale ambao wanajiita waanda, ambao ni Mafarisayo, ambao ni wanafiki, walikuwa wanajua kwamba Jokisabe ni mwalimu, ni bwana, ana maarifa ya juu kuliko wao. Wanajua, lakini hawapendi kuonyesha kwa watu kwamba wanajua kwamba Jokisabe ana maarifa ya juu kuliko wao. Na ndivyo ilivyo hata kwa wakati huu ambapo tuna mzaliwa wa pili ambaye ni Muledi Zulula 100, ambaye ana maarifa ya juu kuliko wote katika hali hii inayoonekana. Na wengine wanakuja, mnaposikia Imani anaongea hapa, ni mafundisho ya mzaliwa wa pili ambaye anakuja anaonyesha namna gani ukweli ulivyo. Walio wengi wanakuja kusikia mafundisho haya, wanaweka, wanaandika, wanaojiita mapasta, wanaojiita maprofet, manabii, wanasikiliza haya, alafu wanapeleka kwa hao wanaoita kwamba ni kondoo zao. Wanawambia nimepata ufunuo, au Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, malaika amenijia. Wakati ni mafundisho ambao wametoa, wamesikia huku kwa mzaliwa wa pili, wanaendelea kufanya hivyo bila kuambia waumini wao ni wapi wanaotoa hayo mafundisho. Huu ni unafiki. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa hata kipindi cha Kristo Jokisabe. Walio wengi walikuwa wanajua kwamba Jokisabe ni wa ukweli, maarifa anayoongea ni ya ukweli, ukweli anaoongea ni ukweli wa 100%. Lakini wangapi waliokuwa wanamkubali? Katika siri watanong'ona, tutafanya namna gani huyo mtu, maana amekuja kutuharibia kila kitu. Kama muda huu wengine wanakerwa zaidi sana, wanaumia zaidi sana. Kwa nini anakuja kusema hivi, tutaonekana sisi ni wahongo? Nawaambia ndugu zangu, kweli inabaki kuwa kweli. Uongo unaweza ukatawala karne kwa karne, lakini ukweli unapokuja, uongo unapotea na ukweli unabaki milele. Na ndivyo ilivyo. Ndio wakati ambao tunaishi, wakati wa ajabu, wakati wa unabii.
Kwa hiyo akasema hapa Nikodemu ambaye ni Esimo kwamba tunajua. Mnajua sasa kwa nini amwongee hadharani. Hawawezi wakaongea hadharani, maana wataonekana kwamba wao hawajui lolote, yaani wamedanganya taifa. Ndio maana wakasema hata tukae kimya tusiongee lolote. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba Jokisabe ni mwalimu mkuu, ni dokita, lakini hawapendi kuongea wazi. Kwa hiyo Esimo aliendelea kumwambia Jokisabe akisema Muledi. Na wakati Esimo anapokuja wakati huo usiku, anamwambia Muledi hapa kwamba Muledi hapa yeye si mnafiki. Hapa sio mnafiki, amekuja yani yuko sahihi. Anaposema Muledi, yani utu wake wote tatu unakubali kwamba ni kweli yeye ni Muledi. Hapa hakuna unafiki. Maana unafiki ulikuwa wakati yuko huko, lakini alipoamua kuja kuongea na Jokisabe, yani aliacha unafiki wake, akaja kumwambia kwamba wewe ni mwalimu, wewe kweli kweli ni wa kweli, umetoka nje ya uwepo sio kuwepo. Hey, Muledi. Esimo hakuwa mnafiki wakati huu. Anasema Muledi, tunajua katika dibanda, yani dibanda ndio hiyo dibanda yetu, yani jamii ya siri, kwamba wewe ni dokita, yani dokta, aiza daktari anayetokana na Loba, kwa maana hakuna awezaye kufanya miujiza hii na kuwa na maarifa haya ya ajabu ulio nayo ikiwa neno la Loba haliko pamoja naye. Ndio maana nataka kutoweka kutoka ndani ya giza ili nizaliwe katika nuru. Aloba, sikilizeni maneno ya Esimo. Kwa hiyo Esimo alijua kwamba yupo katika giza, bali mwalimu ana uwezo wa kumtoa katika hilo giza na kumweka na kumwingiza katika nuru. Hilo alielewa vizuri. Ndio maana anasema hapa Jokisabe akamjibu, maana mwalimu anamjibu maana ameshasema anapenda kuzaliwa aingie katika nuru. Jokisabe akamjibu, kwa ukweli, kwa ukweli, ninakuambia isipokuwa kuzaliwa kiroho kupitia Mudimu Sangi, yani Roho Mtakatifu, asiyeanzishwa hawezi kuona ufalme wa mbinguni uliotengwa kwa ajili ya walioanzishwa. Kwa hiyo anapenda kumwambia Nikodemu ambaye ni Esimo kwamba unatakiwa kuzaliwa kiroho, sio kama hizo takataka za Biblia za kisasa ambapo utakuta wanaandika mambo ambayo hayana hata mwanzo hata mwisho. Wanakuambia kwamba asiyezaliwa kwa maji na Roho. No, maji, hatuna haja ya maji, imepita na wakati. Jokisabe akamjibu, kwa ukweli, kwa ukweli ninakuambia, isipokuwa kuzaliwa kiroho kupitia Mudimu Sangi, yani Roho Mtakatifu, asiyeanzishwa hawezi kuona ufalme wa mbinguni uliotengwa kwa ajili ya walioanzishwa. Hapa sasa mazungumzo ya uanzishaji ya siri yameshaanza sasa, yameshaanza, yani level ya maarifa ya juu. Esimo ambaye alijulikana kwamba yeye alikuwa ni mwalimu, watu walikuwa wakimsifia, alikuwa wakifanya mambo yao bla bla bla, kwamba lakini anapokuja mbele ya Jokisabe anakuwa ni mtoto. Maana amekuja mbele ya mwalimu, amekuja mbele ya maarifa yenyewe, yani anakuwa ni mtoto sasa, yupo mbele ya muledi. Kwa hiyo wakati Jokisabe aliposema kwamba isipokuwa kuzaliwa kiroho kupitia Mudimu Sangi, tayari Esimo alijua kwamba hii hapa ananiongelea mimi. Hapa ananiongelea mimi. Esimo alitambua vizuri, na ikiwa kweli kweli alitambua, lazima ataongea. Ndio maana Esimo akamwambia, namna gani mwanaume kama mimi anaweza kuzaliwa akiwa mzee? Nakuuliza, je, anaweza kujua zana ya kutokuwepo kwa uhamaji? Uhamaji, hapana uhamiaji, uhamaji maana yake ni kitu gani? Esimo alikuwa na usemi ambao sio kila mtu awezaye uelewa. Sikilizeni kwa makini.
Ingawa alikuwa katika uongo, lakini alikuwa na usemi, alikuwa na elimu, maarifa ya hali inayoonekana. Kwa hiyo alikuwa na usemi, anapoongea kweli kweli anaongea na anajua ni nini anachokiongea huyu Esimu. Ndio maana sasa anasema hapa, je, wakati anaposema huu msemo, walio wengi ndani ya Biblia za kisasa hawawezi wakaelewa, eh? Ndio maana wakaja wakaandika andika mambo mengine ambayo hayana mwanzo. Anapenda kumaanisha kwamba je, yeye anaweza kujua zana ya kutokuwepo kwa uhamaji, maana yake ni kitu gani? Yaani anapenda kueleza, je, anaweza tena kuzaliwa upya, yaani ile wanayoita reincarnation, as a reincarnation, ile ambayo mtu amefariki alafu anakuja kuzaliwa kwa sehemu nyingine. Sijui kama unaelewa hiyo ambayo wanasema yaani kuzaliwa upya, jinsi wanavyoamini wa wengine. Hiyo ndio anamaanisha, hilo ndilo alilomaanisha. Maana Esimu anajua kwamba kuzaliwa upya hilo jambo haliwezekani, hilo analijua vizuri, analitambua vizuri, kwa sababu hakuwa anajua kuzaliwa kupitia Mudimu Sangi, hilo hakuwa anajua. Mnaona ndugu zangu, ni kama hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, wote wapo hapo, sio Bwana ameniokoa nini, wanaishi kimwili tu, hawajui siri ya utakaso, hawajui siri ya urejesho, hawajui mambo yanavyotakiwa kutendeka kulingana na kiroho. Wako kimwili tu, hawajui mambo namna gani mtu anaweza kazaliwa kiroho, hawajui lolote. Wanafikiri labda utaenda kuingiza katika maji, unamwagiwa maji ya uchafu kwamba umebatizwa, umezaliwa upya, n'importe quoi. Ndio maana anauliza hapa Nikodemu ambaye ni Esimo, je, anaweza kurudi katikati ya kipengele kigumu chenye usawa wa sawa na chenyewe ili kuundwa kulingana na ufikivu wa ufalme wa mbinguni uliotengwa kwa ajili ya walioanzishwa? Alama ya kuuliza. Hii Kiswahili kinaweza ikaeleweka vipi? Ni nani anaweza kaelewa haya mambo ambayo maneno ambayo Esimu anaongea hapa? Ndio maana wataelewa vibaya, wataenda kuandika mambo mengine ndani ya Biblia za kisasa, hawaelewi ni nini ambacho anaongea hapa. Sikilizeni, twende kukoboa vizuri ili mpate kujua ndugu zangu. Huu ndio usemi wa Esimo. Nilisema kwamba Esimo alikuwa na usemi ambao walio wengi hawawezi wakamwelewa. Alikuwa na usemi ambao uko mgumu zaidi sana. Na anapoongea, yani lazima wewe pia, kwa sababu sasa yuko mbele ya mwalimu, ataongea namna gani? Sio kitu ambacho kinaweza ikaenda tofauti. Mwalimu anajua kila kitu. Ndio maana walimuita mwalimu huku Israeli kulingana na Biblia za kisasa. Lakini mbele ya Jokisabe alikuwa ni mtoto, eh? Mtoto ambaye anatakiwa kupewa mafundisho. Anaposema je, anaweza kurudi katikati ya kipengele kigumu, maana yake ni kitu gani? Ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Nikodemu wao, sijui huyu Nikodemu ambao wameandika ndani ya Biblia za kisasa wanamchukulia kama vile mtu ambaye ana upungufu wa akili. Muangalie vizuri, mtajua kwa nini nasema hili. Wanamchukulia kama vile ni mtu ambaye ana upungufu wa akili, mtu asiyeelewa chochote. Maana wanasema je, mtu anaweza kuingia tumboni mwa mama yake na kuzaliwa tena? Hivi ndivyo wanavyoandika ndani ya Biblia za kisasa. Hata wewe mwenyewe tutumie kwanza hata mantiki. Hatutumie kwanza hata mantiki, hata asili inaweza ikatufundisha. Mwanaume ambaye mnasema ni Nikodemu, aisha kuwa mtu mzima, sijui na mandevu meupe jinsi mnavyomchora. Anaweza kaingia ndani ya tumbo ya mama yake namna gani ili azaliwe tena? Hivi kichwa kinaweza ikaingia ndani? Kichwa chake tu kidogo, kichwa kinaweza kikaingia kweli kweli? Mabega nayo pia itaingia. Mtu yani mrefu ataingia ndani ya mama yake, itakuwa namna gani? Na je, swali ni wakati ambapo alipokuwa akiongea na Jokisabe, huyu Nikodemu mama yake alikuwa bado yuko hai? Hatujui, kwa sababu wanamuonyesha kwamba alishakuwa mzee, mandevu, kwa ameshazeeka, si ndio? Sasa mama yake alikuwepo. Hata kama kweli kweli ingelikuwa hivyo, je, angeingia? Ikiwa mama yake alikuwa tayari ameshafariki, aweza yupo, sijui iko namna gani, angeingia? Ndio maana wanamuweka huyu Nikodemu wa ndani ya Biblia za kisasa, wanamuona yani ni mbumbumbu ambaye ana upungufu wa akili. Namna gani mtu mzima unaweza kusema kwamba hata kama, hata fikiria tu, sio kwamba ni mambo ya nani, uingie ndani ya tumbo la mama yako utaanza namna gani? Wewe mtu mzima umeshakuwa mtu mzima. Mnaona? Haya ndio mambo ambayo ndani ya Biblia za kisasa waliweka bila kujua maana, bila kuelewa chochote ambacho Esimo alichokiongea. Sikilizeni alichokiongea Esimo vizuri. Je, anaweza kurudi katikati ya kipengele kigumu? Katikati ya kipengele kigumu ambapo wanaongelea hapa, inaongelea uumbaji, yani kuumbwa kwa mwili wa kimwili wa moto, mtu wa kwanza mweusi. Hicho ndio wanasema jinsi ilivyoanza, yani kile kitu, yani pale ambapo moto mwili wake ulitolewa, yani ule udongo.
Je, anaweza akarudi huko tena ili aende kuundwa tena upya, aweza aumbwe upya taka taka, taka. Mwelewe vizuri, ndivyo alivyokuwa akiuliza hapa. Chenye usawa na sawa na chenyewe, ili kuundwa kulingana na ufikivu wa ufalme wa mbinguni uliotengwa kwa ajili ya walioanzishwa. Maana yake ni nini? Yaani anamuuliza Jokisabe, je, yeye inatakiwa tena aende kuundwa upya? Sio katika lengo la kuishi katika hali inayoonekana ya kimwili, no, kwa sababu ili kwamba azaliwe kiroho lazima aundwe, yani mwili wake utengenezwe uwe wa utukufu, alafu ndipo atakapoenda sasa kuishi katika agizo kuu la vitu. Hivi ndivyo yeye alivyofikiria. Mnaona? Yani hiki ndicho kitu ambacho yeye Esimo alichowazia, alichofikiri kwamba labda ndio hivyo. Mnaona? Jokisabe alijibu, mwalimu. Jokisabe alijibu, kwa ukweli, kwa ukweli ninakuambia, asiyeanzishwa, asipozaliwa na Mudimu Zangi, yaani Roho Mtakatifu, hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni uliotengwa kwa ajili ya walioanzishwa. Yaani Jokisabe anamfunulia tena kwamba hai si moyo, hauna haja ya kwenda sijui katikati ya kipengele kigumu na kuundwa mwili wako mwingine, bali ni mundi, yani roho anayekubadilisha moja kwa moja. Kwa hiyo mudi anakuingia, anakubadilisha na unakuwa na mwili ambao ni tukufu, na huu mwili unapokuwa tukufu, hapo sasa unaweza ukaingia katika agizo kuu la vitu. Ndivyo Muledi anavyomwelezea. Huko ndiko kuzaliwa upya ambako Jokisabe alimwelezea, alipenda kumwambia. Ndio maana anasema sasa, sikilizeni kwa makini, ndio Jokisabe huyu, wale waliozaliwa na baba na mama ni wa familia ya watu wa kimwili. Oh, Jokisabe, huu ni usahihi wa maneno ya Jokisabe, Kristo wa kweli. Moto, mtu wa kwanza mweusi hakuwa na baba wala mama, maana yake yeye si wa familia ya watu wa kimwili. Ndio maana yake. Kinye Bwama ambaye yeye alikuwa na mama lakini hakuwa na baba wa kimwili, ina maana yeye ni wa familia ya watu wa kimwili. Yaani ukizaliwa na baba aiza na mama wa kimwili, yani wewe ni wa familia ya wa kimwili. Na wale wanaojulikana ambao wamezaliwa na Mudimu Sangi, yani Roho Mtakatifu, wanauhishwa na Mudimu Sangi, yani Roho Mtakatifu. Usishangazwe, usishangazwe na yale niliyokuambia. Ni lazima kuzaliwa kiroho kupitia Mudimu Sangi, yani Roho Mtakatifu. Hivi ndivyo Jokisabe anavyomwanzisha, anavyomwambia Esimo ambaye wataita Nikodemu. Alafu akaendelea kuongea Jokisabe, upepo unaouishwa na Mudima Mimbu yani roho wa misimu. Tunasimama kwanza hapa ndani ya Biblia za kisasa ambazo ni takataka ambazo wameandika, watakuja kuambia kwamba oh, sijui upepo unavuma unapokwenda, na watu hawajui ni wapi unapotoka na ni wapi unapokwenda, sijui. Ndivyo itakavyokuwa kwa watu ambao waliozaliwa na Roho wa Mungu. Ndivyo anavyoandika ndani ya Biblia za kisasa. Upepo una ufahamu gani ili uvume uende upande huu, aidha ambao unatakiwa sasa kubadilika kwenda upande mwingine? Una ufahamu? No. Lakini wanapenda kuonyesha kwamba nyuma ya upepo, ndivyo Jokisabe anafungua ufahamu wa Nikodemu ambaye ni Esimo. Anamwambia nyuma ya upepo kuna akili hali ya juu ambayo usiyoweza kuiona. Kuna roho wa ajabu ambaye ni roho msimamizi wa misimu ambaye anaitwa Mudima Mimbu, ndiye anayefanya kwamba upepo uende sehemu huyu, uende kule, uende hivi, uende vile, uende vile. Ni yeye, yani nyuma kuna roho. Tuko katika maarifa ya juu, maarifa ya kweli. Aluba. Upepo unaohishwa na Mudima Mimbu, roho wa misimu, huvuma unapotaka na fujo yake unaisikia, lakini hujui inakotoka wala iendako. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu mweusi anayejulikana ambaye alizaliwa na kuuishwa na Mudimu Sangi, yani Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo maana yake kuzaliwa upya hauji kutokana na wewe mwenyewe, no, sio kwa ajili ya bidii vyako sana, no, hapana. Ingawa unaweza kuwa na ufahamu kweli kweli, bali unatakiwa kuzaliwa upya. Unatakiwa uwe na kiongozi ambaye atakufanya kwamba utembee, utembee, akuonyeshe hey, fanya hili, no, hapana kufanya hivi, enda hivi, nenda hivi, nenda hivi, ili upate kuzaliwa katika aweze uzaliwe na Mudimu Sangi. Na ndivyo ilivyo na mgomko, yani kiongozi wetu wa ajabu ambaye tuko naye mzaliwa wa pili, anatuambia no, msifanye hivi, no, fanyeni hivi, ah, ile no, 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 hapana, nendeni hivi, nendeni hivi. Anatuongoza, maana yeye anajua njia, na ndio maana mnatuona tuko hapa. Loba. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na kiongozi ambaye atakuongoza ili upate kujua na kutambua njia ambayo unatakiwa kupitia. Esimo akamwambia, jambo hili linaweza kufanyika namna gani? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo hapa tayari Esimo hapa anaelewa, Jokisabe, nakuelewa vizuri sasa. Nimekuelewa kuhusiana na jinsi ulivyonielezea kuhusiana na kuzaliwa huko kwa Mundi, nimeelewa. Sasa hayo mambo yanaweza yakatendeka namna gani sasa? Ili ndio swali ambalo Esimo anauliza. Jokisabe akamjibu, wewe ni mwalimu mashuhuri ambaye hufundisha katika Tombwane Bila na uelewi mambo haya? Alama ya kuuliza. Kwa kweli, kwa kweli, kwa ukweli, kwa ukweli nakuambia, tunasema yale tuliyo yapenya kwa kina kupitia Mudimu Sangi, Roho Mtakatifu. Sisi ni mashahidi wa mambo ambayo tumeyaona kupitia Mudimu Sangi, na tunashuhudia yale tunayoyajua kwa mujibu wa ukweli, na bado wasioanzishwa, waasi, wazungu na damu mchanganyiko hawazingatii ushuhuda wetu. Ndani ya Biblia za kisasa, huyu anayeitwa Yesu moja kwa moja tena anaenda kumweka nani Nikodemu ndani ya watu ambao wasiokubali ushuhuda wao. Ikiwa Nikodemu amekuja mbele yako wewe unajiita Yesu, ina maana kwamba amekubali amekubali ushuhuda wako, si ndio? Na ndio maana amekuja kuonyesha kweli kweli, hey, ushuhuda wako nimeukubali. Sasa kwa nini tena anaenda kumhukumu nani Nikodemu na wengine wote wote pamoja, anawaweka katika sahani moja? Sio vizuri. Lakini hapa Jokisabe anaonyesha, anasema namna gani? Sisi ni mashahidi wa mambo ambayo tumeona kupitia Mudimu Sangi, na tunashuhudia yale tunayoyajua kwa mujibu wa ukweli, na bado wasioanzishwa waasi, wazungu na damu mchanganyiko hawazingatii ushuhuda wetu. Wasioanzishwa waasi, wazungu na damu mchanganyiko hawaamini ninapozungumza juu ya uhalisia za kidunia. Wangewezaje kuamini nizungumzapo nao kuhusu uhalisia za mbinguni? Hakuna mtu au kiumbe aliyezaliwa nje ya agizo kuu la vitu. Hata wale walioanguka hawakupanda kupitia mlango wa agizo kuu la vitu kwa ukuu wote. Oh, Kiswahili. Kwa maana yeye ajaye baada yangu na mimi sote wawili ndiyo ukuu wote. Oh, Lord. Haya mambo mnafikiri wanaweza wakaielewa kabisa ndani ya Biblia za kisasa? Ndio maana watasema namna gani ndani ya Biblia za kisasa? Hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni. Huyu Yesu n'importe quoi. Uje usemi ambao hawakuelewa namna gani watatafsiri. Hakuna mtu aliyepaa kwenda mbinguni. Ah, yaani Elia hajapanda. Enoki bado N'importe quoi. Hauna taibu. Lakini Jokisabe anamwambia kwamba hakuna mtu au kiumbe aliyezaliwa nje ya agizo kuu la vitu. Hata wale walioanguka hawakupanda kupitia mlango wa agizo kuu la vitu kwa ukuu wote. Kwa maana yeye ajaye baada yangu na mimi sote wawili ndio ukuu wote. Yaani Jokisabe mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili. Jokisabe anaendelea kusema, na kama busi alipopigilia misumari moja kwa moja kwenye mti, viungo vya juu vya weya, yani dragon, nyoka, serafi anayewaka moto, vilivyoinuliwa juu ya kichwa chake, pia Alivipigilia misumari viungo vyake vya chini vilivyoelekezwa chini, kisha akaiinua juu. Kwa hiyo nami pia nitapigiliwa misumari na kuinuliwa na wazungu na damu mchanganyiko. Hivyo bali wao hivyo bila wao kujua, sitampoteza hata mmoja wa wale waliojulikana niliowachagua. Kuanzia hapo na kuendelea, kila asiyeanzishwa anayejulikana aniaminie mimi, hiyo mimi ni M kubwa, yani sio yeye Jokisabe unayeona, lakini ni wa zaidi wa nje ya uwepo sio kuwepo. Anayejulikana aniaminie mimi na kutumia mafundisho ambayo niliyopokea kutoka kwa Tite, yani Baba, atapata longela bwindeya, yani uzima wa milele kwa wakati unaotarajiwa. Sijui huyo. Sijui mtu anayempokea, sijui Yesu anayekubali jina la Yesu ataokolewa. N'importe quoi. Mtu achie nani bwana? Mtu achie mambo kama haya, mtu achie hizo kelele. Mtu achie hizo kelele. Hapa tuko katika mambo ya kiroho, hatuko hapo kwamba Mungu ameniambia, no. Tunaongea yale ambayo yapo. Mazungumzo hayo ni Jokisabe anazungumza na nani? Na Esimu. Na kweli mtakuja kujua kwamba kwenye mstari wa 22 wa kitabu cha Kudumanemula ambacho tunaendelea kusoma, inasema Esimo anamwambia Esimo na kuambia jioni ya leo, jioni ya leo, acha kuishi gizani sasa, na chukua uwai, na chukua uwai katika nuru. Hivyo ndivyo mazungumzo ambayo Jokisabe alimalizia na Esimu. Maana yake Esimu alipoondoka hapo kurudi, hakuwa tena mtu asiyeanzishwa, no. Alibadilika moja kwa moja, na moja kwa moja akapewa mudimu sangi na Jokisabe na Kristo wa kweli. Ndio maana katika kifo cha Jokisabe waliongelea tena Esimu. Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.